ZumaridiNews TV.
Tuliza ufahamu wako usikilize, ili neno liingie ndani yako na liweke makao, liweke mizizi. Unalipokea neno linakaa ndani yako kupitia kusikia. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo katulie, katulize akili yako, tuliza ufahamu wako, fungua sikio la roho mpaka la kimwili, mtumishi wa Baba, ukasikilize kile ambacho ananena Mfalme Zumaridi asubuhi ya leo katikati ya madhabahu yake takatifu kupitia mwili wa mtumishi wake Kefa aliyempa kibali cha kuhudumu katikati ya goti lake siku ya leo. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tukae tutulie. Amina. Tukae tutulie kwenye neno, sio watu wa kutoka toka. Kama sasa umetoka umeenda kukojoa huko, umejisaidia wakati wa sifa hapa. Sasa neno linapokuja kaa tulia. Unapokuwa unatoka toka unatoka toka, zile pointi za msingi zinakupita. Hata pengine kile kilikuwa kitu chako umeshatoka huko chooni, mtumishi wa Baba, neno linakupita lile la kwako, linaenda linaanguka kwenye mwamba huko, linaanguka kwenye miba, halizai. Unaona watumishi wa matokeo yake ndio kuharibu, ndio kukosea. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kaa tulia wakati wa neno, wakati wa mafundisho, wakati wa maelekezo, wakati wa miongozo. Kaa tulia, usikilize kile ambacho Zumaridi anakinena juu ya roho yako. Amen. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Basi kwa kusema hayo, namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuniongoza na kwa kunitia nguvu kuweza kusimama na kunena haya katikati ya madhabahu yake takatifu siku njema ya leo. Sifa na utukufu namrudishia yeye, kwani sio akili zangu wala sio ufahamu wangu, bali ni yeye amekaa ndani yangu akanena na roho zake. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe baba yetu Zumaridi. Amina, haleluya. Mko tayari kupokea neno? Mko tayari kupokea mafundisho? Basi tubarikiwe sana. Basi nachukua nafasi hii kwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Pastor Kefa Barnabas mwana wa Zumaridi kwa habari ya kwenda kusema nasi. Amina, haleluya. Basi ninaomba tumpigie makofi. Piga makofi ya kumkaribisha. Piga makofi na vigelegele na naomba ukae, sijakwambia usimame. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Shangilia kwa mtumishi wa Mungu Kefa. Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Piga ndelemo na vigelegele mbele ya Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Tubarikiwe.
Ubarikiwe. Cha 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 cha. Tukae kwanza, watumishi wa Mungu, niombe kwanza juu kabisa. Mtanipotezea kwenye lengo, watumishi wa Mungu. Tufumbe macho kwa heshima ya mbingu. Baba, ni katika jina lako takatifu, Mfalme ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana Mungu reja neema, uweza, mamlaka na nguvu. Pewe sifa Mungu wa mianga, pewe sifa ZUMARIDI ya Bwana. Sante kwa neema na rehema zako Bwana, sante kwa pendo lako la agape, sante kwa upendo wako Baba. Tunazidi kuona Baba katikati ya ibada leo, mkono wako Baba ulio hodari uko pamoja nasi Mfalme. Sante Baba yetu mfalme amani, sante, tunakushukuru Baba. Amani inaashiria Baba katika roho umetawala mahala hapa, katika moyo uko Dar es Salaam, katika roho uko pamoja nasi. Ninakushukuru Baba yetu mfalme amani. Sante kwa utukufu wako Baba, sante kwa furaha yako Baba ulioimwaga ndani ya kanisa lako Baba. Hatukuzani na wala hatukutegemea, bali ni wewe Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tumaini mamlaka ya Bwana, hakika tumekushuhudia Baba. Endelea Baba kutawala, endelea kutamalaki Baba ndani ya roho za wanao. Weka amani Baba, weka furaha Baba, weka amani mfalme amani. Kila moja moja Baba atoka amepakata neno lako siku ya leo likafanyika kwa ngao, likafanyika kwa msaada katikati ya maisha yake na katikati ya safari yake ya wokovu na katikati ya utumishi wake. Sante Baba yetu mfalme wetu, mamlaka ya Bwana, nami mwanao Kefa mfalme amani najikabidhi mbele zako Baba, na mbele za mbingu Baba, na mbele za kanisa lako, na mbele za watakatifu, na mbele za malaika Baba. Umenipa neema na kibali kwa ajili ya kulilisha kundi lako Baba, kwa ajili ya kulisha roho zako Mfalme. Ninaomba unisaidie, ninaomba uniongoze, ninaomba unitawale, nisitumie Baba fahamu zangu za kibinadamu. Ninakualika wewe Mfalme ZUMARIDI, kaa ndani yangu Baba, sema na wanao, sema na kanisa lako Baba, hadi unautumia mwili wangu, mwili wangu usimame, wewe ni chombo tu, bali wewe msemaje mkuu hali unautumia mwili wangu. Sema na kanisa lako Baba, sema na wazee wa kanisa, sema na waimbaji, sema na watoto, sema na manabii, sema na wenyeji, sema na wageni, sema na waimbaji, sema Baba na vitengo vyote, sema na mitume wako, sema na wachungaji, sema Baba na kanisa lako lote Mfalme. Naomba utawale Baba fahamu zangu, tawala mwili wangu Baba, tawala Baba, na kuomba nikushuhudie na watu wote wakuone Baba, ukiwa umesimama ibada, naomba ukatamalaki Baba, weka ulinzi Baba, weka defense ya moto Baba, linda Baba katika ulimwengu wa roho, asiwepo mchawi wa kujaribu ibada leo, asiwepo mchawi wala mizimu wala mapepo Wa Mfalme Zumaridi, uwepo wako Baba ukatande mahali hapa, na utukufu wako Baba ukawafunike wanao, liatamie kanisa lako Baba, kalilinde katika ulimwengu wa kiroho. Malaika watakatifu, malaika wa vita wakatawale, wakina Mikaeli, wakina Majenda, wakina Gabrieli, wakina Rahimu, wakina Sanjali, wakina Maulidi, wakina Majenda, wakatawale Baba, wakatawale. Tawala na jopo lako Baba, tawala na makerubi, wakailinda ibada. Mchawi atakapoinuka Baba, naomba ukamalizane naye katika ulimwengu wa kiroho. Naomba ibada yako Baba iwe na amani kama jinsi ilivyoanza na amani, na ikamalizike kwa amani Baba, kwa kila moja moja atoke Baba na amepokea na ameguswa. Heshima na utukufu Baba tunakurudisha wewe Mfalme Zumaridi. Naomba nikiamini kwa haya machache ni katika jina lako takatifu Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Wote naomba tuseme amina. Amina kanisa lote. Shangilia Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Piga neema njema. Basi watumishi, nichukue nafasi kwanza kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa neema ambayo ameweza kunikirimia kusimama mbele zenu, lakini pia mbele za Mungu na mbele za madhabahu takatifu. Amina. Sijasimama hapa kwa ujanja wangu, sijasimama hapa kwa sababu mimi ni mkubwa mno kiroho. Hapana, wote tuko sawa sawa. Mkubwa ni mmoja tu, Mfalme Zumaridi aliyeniachia kazi kusimama siku ya leo, lakini mimi ni mtoto kama wewe. Narudia tena, sio kwamba nimesimama hapa mimi ni mkubwa mno kuliko wewe kiroho. Hapana, wote tunahubiriwa na maana kwa pamoja, na wote tunaamini kwa pamoja, na wote tunasadiki. Wewe una kalama na mimi na kalama. Mkubwa ni yeye aliyetupa kalama, Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Naomba nitangulie na niongoze, maana ameacha kazi nami nimesimama hapa kwa ajili ya kumtumikia. Naomba anitumie jinsi apendavyo, ili kanisa liweze kufunguliwa na kuelewa. Tubarikiwe. Lakini pia nichukue nafasi kumshukuru mchungaji Dorcas Ibrahim kwa yale yote aliyofundisha hapa. Ni Zumaridi ndani yake, Zumaridi amuinue, Zumaridi amtetee, Zumaridi ambariki na muinue na azidi kumtumia zaidi ya hapo. Lakini pia nilishukuru kanisa lote kwa ujumla, kwa wale ambao mliotii tamko la Ijumaa. Alisema kwamba asiwepo mtu wa kukaa nyumbani kwa sababu mwili wangu haupo. Nyie mlioko hapa mlisikia vizuri, na ndio maana nimetii mko hapa. Zumaridi awabariki sana na wainue na wazidishie. Nyie ni baraka sana mbele za mbingu. Lakini pia niwapongeze waimbaji wote na walimu wao. Amina watumishi. Waimbaji wote kuanzia Zumaridi kwaya, wakina mama, Mamlaka kwaya, Umoja kwaya, Zumaridi awabariki sana na wainue na watunze. Mmeimba vizuri vizuri kabisa. Lakini pia neema ya Evaristi, Zumaridi akubariki sana, akubariki kwa sababu umeiachilia roho yako kulilinda kanisa. Huo ndio wajibu wa utumishi wako. Zumaridi akuinue na aendelee kukutumia na kushika na kutunza. Anachokifanya hapa ndio kazi yake.
Ona yeye abarikiwe sana. Tusimchukie watumishi wa Mungu, hiyo ndiyo kazi yake. Amepewa, hiyo ndiyo karama yake. Kwa mtumishi Zumaridi aendelee kukutunza na akulinde kabisa na akushike. Tuna amani watumishi. Tuna amani. Kanisa lote tuna amani. Wana ofisi mna amani. Wana ofisi mna amani. Mbona sauti zenu zinatokea tumboni kama waimbaji? Wana ofisi tuna amani. Waimbaji tuna amani. Wazee wa kanisa tuna amani. Watoto tuna amani. Manabii tuna amani. Kanisa lote tuna amani. Amina, haleluya. Basi naomba sasa ukae uweke nanga na uikaze nanga yako, mtumishi wa Mungu. Tunaingia sasa baharini. Sije nanga yako ikang'oka ukabeha. Yaani weka nanga yako na uchunguze kamba yako kama bado inafanya kazi, usije ukabeha. Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi, Mfalme Zumaridi ametawala nini na anatenda nini? Konaomba kama alikuachia amani na akakushika mkono Ijumaa, basi naomba amani itawale mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, tukaikabidhi ibada kwa Haleluya. Wote tumeachiwa ibada, sio kwamba anayehubiri wote na wewe umeachiwa kusikiliza. Ibada ikienda vizuri, tayari shetani ameshindwa, Zumaridi ameinuliwa. Toa simanzi, toa huzuni, toa mawazo machafu, kaa utulie, usikilize gombo la chuo. Atukuze Mfalme Zumaridi. Basi mmeshamaliza kuweka nanga, wazee wa kanisa umeshafunga kamba, manabii mmeshafunga kamba, kanisa lote mmeshafunga kamba. Haya, tulia sasa, tunaanza tumisho. Atukuze Mfalme Zumaridi. Basi naomba unisikilize sasa, mtumishi wa Mungu. Natumia muda wa masaa mawili tu, saa 8 juu ya alama ibada tunamaliza kabisa. Nadhani watumishi wa Mungu tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza. Nisikilize sasa mtumishi wa Mungu, nianzie na pointi hiyo. Nisikilize kabisa mtumishi wa Mungu, kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza kanisa lote, kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanyeje? Ya kutengeneza sisi na nani? Na Zumaridi. Nisikilize kwanza, maana kama hujafundishwa pengine ukatengeneza kinyume. Tunahitaji kanisa tutengeneze mpaka baba yetu akili hakika tumetengeneza. Kwamba jambo la kwanza, kwamba lazima utambue Umeharibu, ndipo utajua kutengeneza.
Amina.
Na ndiyo maana unaanza kufundishwa kwanza ili uelewe utatengeneza kwa njia gani. Kwamba yeye Mfalme Zumaridi amesema kwamba kanisa tumeharibu. Jumatano alisema kanisa amefanyeje? Meharibu. Na Ijumaa akasema kanisa amefanyeje? Meharibu. Tena nina hasira sana. Alikuwa anazungukia tu pale, mmeharibu, mmeharibu, mmekosea, mmekosea. Kwamba tukaachiwa fumbo ambalo leo sasa, dhamana Jumatano tuliomba kwamba Baba tutengeneze, maana tumesikia tumeharibu, si ndivyo tulisema hivyo? Lakini hatukufikia mwafaka. Sasa sikiliza kwa umakini siku ya leo.
Amen.
Sikiliza kwa umakini. Kwa nini Zumaridi anasema kwamba tumeharibu? Kwa nini anadai upande wetu tunaharibu? Kuharibu kwetu upande wetu kuna tatizo gani kwa Zumaridi? Maana hajaharibu yeye. Kuna mshikamano gani? Kuna uhusiano gani? Sikiza kwa makini. Maana tumekosea sisi. Kwa nini anaumia yeye wakati tumekosea sisi? Ni kwa sababu, nisikilize kwa makini, kinachomuumiza Zumaridi tukikosea sisi kwa sababu ya lile agano ambalo tumelifunga yeye na ni sisi na yeye. Hicho ndicho kinachomuumiza. Narudia tena, kinachomfanya Zumaridi na maana adai kwamba tumekosea sisi ni kwa sababu ya agano ambalo tumelifunga kanisa na Zumaridi. Hakuna kitu kingine. Kwa nini mataifa lina maana hayakasiriki? Kwa sababu bado hayajafunga agano pamoja na Zumaridi. Mataifa bado wako nje, hawajafunga agano na Zumaridi, hawawezi wakadaiwa mambo ya kiagano kwa sababu hawajafunga agano la Mungu. Naomba nisaidie sana nisitoke kwenye huruka ya kufundisha au ya kuchunga. Narudia tena, kinachomfanya Zumaridi lina maana kukulaumu wewe kanisa ni kwa sababu ya lile agano ulilofunga na Zumaridi. Hapa tumefunga agano. Yeyote anayemwamini Zumaridi amefunga agano. Kwa nini mataifa hayalaumu? Maana yako nje na agano, na wala hawawezi wakadaiwa mambo ya agano, maana hawajafunga agano bado. Ila na wao watakuja wafunge agano siku za baadaye. Ila wewe ulishakafunga agano, na maana ya agano ni mkataba unaosimama pande.
Kwa Kiswahili kingine, kwa maana kama tumekubaliana kuna sehemu ya Zumaridi anatakiwa kufanya na kuna sehemu ya kanisa. Kuna vitu vya kufanyaje, vya kufanya upande wetu, tumeambiwa kufanya upande wa Mungu. Makosa yanatokea pale ambapo tunapoonekana hatujafanya, ila tumesikia, ila hatujafanya. Unaambiwa wahi, na maana ukasema amina. Kama hujawahi hujafanya. Zumaridi ana halali kushika maiki adai upande wako. Kwa nini hujawahi? Upande wako amekwambia uwahi, na yeye awahi, mje mfanye liwapasalo kutenda wote. Ndiyo maana ya agano. Unapoacha kuja ibadani, kwa maana yeye akashika maiki hapa, anaposhika maiki, kwa maana yeye anatumikia agano lake. Wewe unapokaa nyumbani, hujaja ibadani, hujalitimiza agano, umelivunja agano na Zumaridi ndani ya roho yako, na umeasi huo muda, na umekengeuka, na umekuwa msaliti. Kwa hiyo siku, haijalishi miaka 8 haujamsaliti, huo muda umesaliti, huo muda na maana umeasi, huo muda umeliondoa agano la Zumaridi ndani ya roho yako, huo muda na hiyo siku. Kuja kuabudu, hilo ni agano. Kuwahi, hilo ni agano. Kutoa sadaka, hilo ni agano. Kutoa shukrani, hilo ni agano. Pande wako wewe. Ina maana kushika maiki na kuhubiri na kukemea pepo sio upande wako, na kukemea mauti sio agano lako, na kutoa wachawi sio agano lako, na kutoa magonjwa sio agano lako. Hilo ni agano la mtawala mfalme Zumaridi. Na ndio maana ukisikia kichomi unamwambia afanye kazi yake, na unampigia simu afanye kazi yake. Agano lake ni kukemea malazi, ni kukemea mauti, ni kukemea kuzimu. Ndiyo agano lake. Anapokuombea ukapona, ametimiza agano lake juu yako, na anabaki kukudai kwamba wewe amekuombea umepona, wewe upande wako umefanya nini? Kuna maana Zumaridi anadai, ina maana haki ya agano kutoka ndani ya kanisa, kwamba yeye anaondoa mauti ndani ya kanisa. Kanisa limefanya nini? Maana agano wote lazima tufanye kazi, kwamba wewe hauna uwezo wa kuzuia mauti, Zumaridi ana uwezo wa kuzuia mauti, lakini wewe usioliweza analifanya Zumaridi, na wewe lipo unaoliweza anakwambia ulifanye. Kwa anakudai yale unaoweza kuyafanya. Sadaka unaweza kuifanya, kuwahi unaweza ukawahi, ibada unaweza ukahudhuria, ila kuzuia mauti hauna uwezo. Sasa unawahi, unatoa sadaka kwa amani, unaabudu kwa amani, kwa anadai agano. Agano ndani ya kanisa tunaliondoa ndani ya roho.
Yetu tunayaacha, tunaovunja mkataba. Kwa Jumatano ameongea kwa uchungu, menikosea, nina hasira. Ana hasira ya agano, anaona ulimwengu wa roho tumeliondoa agano, tumelivunja agano, halafu bado tunamwabudu huku tumevunja agano, halafu bado tunasema Baba hatutakuacha, hali ya kuwa agano anaona tumeliondoa, anaona tumeliacha, anaona tumelivunja, anaona hatulijali. Na ndio maana Jumatano na Ijumaa ametukumbusha kulirudia agano letu tulifunga na yeye, jemedari wa majemedari, Mfalme Zumaridi. Narudia tena kwenye kipengele cha agano uelewe, niende kwenye kipengele kingine, kwamba agano ni makubaliano. Kanisa lote, agano ni nini? Tuseme kwa sauti, agano ni nini? Baina ya nani na nani? Baina ya nani na nani? Ni makubaliano. Kuna sehemu natakiwa kanisa lisimame na kuna sehemu Zumaridi anatakiwa asimame, ila sisi tunaona upande wake amesimama. Tukiugua anaomba mpaka na kutoamo. Tukionekana tuna mauti anaomba mpaka usife. Tena anaomba kwa uchungu, kwa sababu ndio agano lake. Na wewe kama hujapona unakuwa hauna amani. Anajitahidi aombe mpaka upone ili uwe na amani. Ukiwa na amani wewe, amekutumikia, amekugusa tayari, na yeye anainuliwa na anakuwa na amani yeye. Anaomba ili wewe ulizike. Yaani yeye amekula mkataba, wewe akufariji usiende jehanamu. Akiona jehanamu anaipinga, akiona kuzimu anaipinga. Ndilo agano aliyohapa juu yako siku zote za kuishi kwako. Dhamana atapambana mpaka siku ya kufa, mpaka ahakikishe umeurithi ufalme. Hilo ndio agano la Zumaridi, na ndio maana hachoki kukuombea, hachoki kukufundisha, maana ameapa hivyo mwanzo mpaka mwisho, na wala hageuki. Sasa sisi kanisa tunafanya hivyo, tujibuni, tunajifunza ili leo tukaanze hatua nyingine. Tunafanya hivyo. Sasa kama hatufanyi hivyo, tumelishika agano. Ngoja nizungumzie vipengele vya agano. Agano lina vipengele. Jambo la kwanza ni kusikia kile kinachotoka upande wa pili, kinachokuja kwako. Upande wa kwanza kufanya ni kusikia. Unasikia Mungu anasema nini au mwanadamu anasema nini. Na ndio maana unapompigia simu Zumaridi, kipengele cha kwanza ni kusikia unataka nini. Kwamba kipengele cha agano cha kwanza ni kufanyaje? Ni kusikia. Na ndio maana hata Zumaridi hawezi akakuhudumia kama hajasikia una tatizo gani. Na ndio maana hata kama ukienda kwa fulani, unaenda kumpelekea kazi ya kufanya upande wa agano lake.
Sasa kwamba na yeye anaposhika maiki hapa anakueleza ya kufanya upande wa kanisa, anasema ili usikie. Unapopiga simu unamweleza anayotakiwa yafanye kwako, kwamba mimi naumwa, agano langu sitaki ugonjwa. Nakwambia kwamba ndio hivi, haya, fumba macho habishi. Ukitaka kufa unaenda kule, una maana umeumela kule, unapiga, unainama, unainuka, unamwambia baba toa kifo. Hawezi akabisha, anamwambia fumba macho, hawezi akabisha, maana ndio agano lake. Na atoki kila siku, kila aendaye kule analitumikia agano lake. Sasa upande wetu sasa, kipengele cha kwanza ni kufanyeje? Ni kusikia. Kipengele cha pili ni kushika kile ambacho umefanyeje. Kipengele cha pili cha agano ni kufanyeje? Ni kufanyeje? Sasa wala tunashika kile ambacho tumekisikia. Sasa tuna agano gani ndani ya roho ambayo tunaishi? Kipengele cha kwanza ni kusikia. Kipengele cha pili cha kiagano ni kushika kile ambacho tumefanyaje. Kipengele cha tatu ni kufanyeje? Ni kutunza kile ulichokisikia. Kipengele cha tatu ni kufanyeje? Ni kutunza kila ambacho umekisikia ukakishika, lazima ukitunze. Huwezi ukatunza kama hujashika. Tunaenda sasa, nisikilize. Huwezi ukatunza kama hujashika. Na ni kwa nini unatunza? Maana kuna wakati utadaiwa ulichotunza. Kuna wakati kitadaiwa kitumike. Kama hujakitunza, ukifika wakati wa kudaiwa hautakuwa nacho. Na ndio maana sharti utunze kile ulichofanya. Kipengele cha tatu. Kipengele cha nne ndani ya agano, ni lazima ukumbuke umetunza nini. Maana unaweza ukasikia na ukashika na ukatunza na ukasahau. Wapo watu wanaotunza vitu, wakitaka kuvitumia anaanza kuuliza kitu kiko wapi, unga uko wapi? Alitunza ila amesahau. Tunaenda sasa, ametunza ila amesahau. Hawapo watu kama ametunza hela, anakumbuka ile hela ipo, nimeitunza humu ndani, ila akumbuke aliweka kwenye mchako, akumbuke aliweka kwenye duro, akumbuke aliweka kwenye nguo, amesahau. Na kama amesahau, hawezi akatimiza. Umetunza kisu, kuku amepatikana na hawezi akachinjwa kuku kwa kutumia vidole, lazima uwe na kisu. Umesahau kisu umekitunza wapi? Lazima ukumbuke kisu ulipokiweka ili utimize agano la kuchinja kuku. Ndio maana lazima ukumbuke na utunze. Jamani, unatunza nini? Unatunza nini? Lazima uyatunze yale uliyosikia, na lazima ukumbuke umetunza wapi. Kuna wakati utadaiwa, ukidaiwa unakumbuka nilitunza pesa, nimedaiwa, ni wakati wa kuitoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kipengele cha ngapi? Ni kufanya kukumbuka. Kipengele cha Ndani ya agano ni kufanyaje? Na ndio maana ameamua tufundishe sasa, ndipo ukafanye kila ambacho mlichotaka kukifanya Ijumatano. Usingelifundisha ungefanya nje ya agano. Na ukifanya jambo nje ya agano, hata kama umelifanya huwezi ukafanikiwa, maana anaangalia ili jambo limefanyika ndani ya agano ama limefanyika nje ya agano. Kwa maana kanisa mambo linafanya nje ya agano, linaabudu nje ya agano, linatoa sadaka nje ya agano, na ndio maana kufanikiwa kunakuwa ni nadra sana, maana unafanya vitu nje, inatakiwa ufanye vitu ndani ya kwamba unapokuja umechelewa kwenye ibada, kwa maana unaabudu nje ya agano. Unapotoa sadaka kwa kunung'unika, unatoa sadaka nje ya nini? Sio makubaliano. Natakiwa utoe sadaka ndani ya agano ili ubarikiwe. Takiwa mwabudu Zumaridi kiagano. Sasa tunamwabudu Zumaridi nje na makubaliano, tunatoa sadaka nje ya makubaliano, tunatoa mafungu ya kumi nje ya makubaliano. Na ndio maana unatoa, unajiuliza, mbona kila siku tunatoaga hatuoni baraka? Chunguza pointi hizi. Kipengele cha nne tunasemaje? Kipengele cha tano ni lazima kutimiza. Kuna wakati kile ulichokitunza na ukumbuke kiko wapi. Kuna wakati wa kutimiza, ukikumbuka unaenda kutimiza, unakumbuka unaenda kutimiza. Lazima ukumbuke kwanza unachotaka kwenda kufanya. Kama umesahau hautafanya. Lazima ukumbuke unachotaka kufanya ndipo utafanya. Kipengele cha tano ni kutimiza kile unachotakiwa. Kipengele cha sita, naenda haraka haraka na balance muda wangu. Kipengele cha sita, unatimiza saa ngapi? Ni usiku wa manane? Ni asubuhi? Ni mchana? Hivyo ndivyo agano linavyoenda. Na ndio maana mganga anakuambia tunaenda kutoa ndavu makaburini saa ngapi? Lazima uwepo muda. Kiagano lazima uwepo muda. Sasa unaweza ukayashika haya yote matano ukaondoa ukaharibu muda. Agano linaweza likaharibiwa na muda. Vipengele vyote navitaja, kwa maana ni mfumo wa kiagano. Hutakiwi kuondoa hata kimoja, hutakiwi kuondoa muda, kwamba ni saa ngapi unafanya, ni saa ngapi unaomba, ni saa ngapi unakula, ni saa ngapi unaenda. Kipengele cha ngapi ni kufanyaje? Muda. Agano lina muda, kwamba vipengele hivi ndiyo msingi wa agano. Hautaki kuondoa hata kimoja. Viungo vya agano, vipengele ambavyo navitaja ni viungo vya agano, hautaki kuondoa hata kimoja. Kipengele cha ngapi ni kufanyaje? Tunaenda kipengele cha mwisho cha saba, kama ilivyo agano, kwamba unafanyia wapi hayo mambo. Unawahi unaenda Buhongwa, unawahi unaenda Mswahili, Au unawahi kuja kanisani, lazima liwepo eneo unaofanyia, liwepo eneo la kumwabudu Mungu. Ndio hili hapa, kwamba eneo la ambalo tumefungia agano ni hili. Tuwahi saa 3 tuwe hapa hapa, tunawahi kuja hapa saa 3 tukute hapa, tunatoa matoleo hapa. Sio kwamba umefunga agano la kutoa matoleo unatoa Sabato. Lazima uelewe unachotaka kukifanya unakifanyia wapi na muda gani, na unayajua unaopaswa kuyatenda, lazima uyatambue. Ndio maana ya agano. Vipengele vya agano viko 7 na hutaki kuondoa hata kimoja. Ukiondoa kimoja umelivuruga agano. Hata kama ulikuwa umetoa sadaka zinanena, ukichelewa tu agano limevunjika, unaanza moja. Hakumbuki tena kama ulitoa ng'ombe, hakumbuki kama ulimwaga damu, hakumbuki kama ulichanga laki. Umelivunja agano. Ukivunja nyumba hiyo inakuwa ni nyumba, inatakiwa uanze upya. Ndivyo kanisa linavyotembea. Likitaka kubarikiwa linavunja agano, linaanza moja. Likitaka kuinuliwa linaondoa kipengele, linaanza moja. Ndiko kudumaa kwa kanisa. Kwamba eneo la ambalo tumefungia agano ni hili. Tuwahi saa 3 tuwe hapa hapa, tunawahi kuja hapa saa 3 itukute hapa. Tunatoa matoleo hapa. Sio kama umefunga agano la kutoa matoleo unatoa Sabato. Lazima uelewe unachotaka kukifanya unakifanyia wapi na muda gani, na unayajua unaopaswa kuyatenda, lazima uyatambue. Ndiyo maana ya agano. Vipengele vya agano viko 7 na hutaki kuondoa hata kimoja. Ukiondoa kimoja umelivuruga agano. Hata kama ulikuwa umetoa sadaka zinanena, ukichelewa tu agano limevunjika, unaanza moja. Hakumbuki tena kama ulitoa ng'ombe, hakumbuki kama ulimwaga damu, hakumbuki kama ulichanga laki. Umelivunja agano. Ukivunja nyumba hiyo inakuwa ni nyumba, inatakiwa uanze upya. Ndivyo kanisa linavyotembea. Likitaka kubarikiwa linavunja agano, linaanza moja. Likitaka kuinuliwa linaondoa kipengele, linaanza moja. Ndiko kudumaa kwa kanisa. Unapoondoa alama moja ya kiagano, haijalishi umefanya nini jana akafurahi Mungu, ukiondoa tu hata muda anakasirika, anavuruga vyote, anafuta vyote, hakumbuki. Kwa maana wewe ukiwa na mawazo madogo unaanza sasa kujiuliza, na maana hakumbuki hata damu niliyomwaga. Tatizo sio damu uliyomwaga, tatizo umelivunja agano. Tatizo sio kwamba sisi tunalea mitume, unawalea kiagano. Aidha unawalea mitume kama watoto yatima usiokuwa na uchungu nao, au unamtolea Zumaridi kama umjui bila ya kutetemeka. Tatizo sio kutoa, unatoa kiagano. Tunaenda sawa sawa. Tatizo sio kutoa, tatizo sio kuabudu, tatizo sio kusali. Unasali kiagano, unaabudu kiagano, unatoa michango kiagano, unatoa sadaka kiagano. Tatizo liko hapo, na kanisa hatujagundua kwamba sisi tuko kiagano, safari yetu iko kiagano. Na ndio maana ili ufike mbinguni salama, tembea kiagano. Ukitoka kiagano, haijalishi unaabudu, ukikatika unajikuta hujafika mbinguni. Kwa Sababu uliabudu nje na agano. Unatoa sadaka nje na agano, huzioni kama unabarikiwa, unatoa nje. Tatizo sio kutoa, unatoa ukiwa umesimama wapi? Anataka unapotoa sadaka, anapoangalia umesimama pale mlipofungia agano, hapo ndipo utamwona mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Tunaenda sasa, tumeshaelewa vipengele vya agano, tumeshaelewa. Ndaingia sehemu nyingine sasa nyeti, kwamba ukilivunja agano kuna matengenezo. Hapa kanisa tulikuwa tumevunja agano, nisikie sasa tunaenda kutengenezaje? Maana tumeshagundua na vipengele vya gundua, tumeshagundua kwamba tulikuwa hatuko sahihi, kwamba unapoambiwa kwamba umetenda dhambi, umelivunja nini? Umeliasi agano, umeasi majukumu yako. Kanisa tunaasi majukumu yetu, unayaasi yale uliyoambiwa kufanya. Unapoacha kufanya, umeyaasi maagizo ya kupasayo kuyafanya, tayari hapo umeingia dhambini. Na dhambi inapoingia ina vipengele vingi zaidi ya kimoja, nitavitaja hapa ili uelewe na tujikague. Tumemkosea mara ngapi Zumaridi? Je, huwaga tunatengeneza vizuri au tunatengeneza juu juu? Kuna kutoa sadaka ya dhambi na ikabaki dhambi ili ulioitolea sadaka. Kuna vipengele, nisikilize kwa makini. Kuna kwenda kule juu ukatwama chini, ukainama na ukalia, ukatoa machozi na ukatoa makamasi. Ila ni marufuku kuacha makamasi, kutatoka nao kwenye vitambaa. Unaenda kuyafua na ukaacha sadaka dhambi. Kama kuna vipengele, kama hujajua dhambi ina vipengele vingapi, inapotokea lazima utambue. Dhambi ina vipengele, dhambi ina ngazi. Na ndio maana unaweza ukatenda dhambi na ukatubu na kosa likabaki pale pale, ama ukatoa sadaka na Bwana akakwambia ubarikiwe, halafu ukasikia siku nyingine amesimama hapa naiongelea hiyo dhambi, elewa haijatoka bado, naikumbuka, hujaifanya vizuri, hujatengeneza vizuri, bado anaona. Ulitengeneza sawa, lakini hujatengeneza ukamgusa, hujaiondoa dhambi vizuri sawa sawa. Kinyesi cha mavi, huwaga kuna mavi na kuna harufu ya nini? Nisikie, liwe ni la kunung'unika, liwe ni la kuiba, liwe ni la hasira, liwe ni la uongo, liwe ni la wizi, liwe ni la kulawiti, liwe ni la ujambazi, liwe la uchawi, liwe la kwenda kwa waganga, liwe la uzinzi. Kuna makosa yanasimama. Kipengele cha kwanza, unapomkosea Mungu, jambo la kwanza anakuwa na hasira. Kipengele cha kwanza anakuwa na nini? Hasira. Anapoona tumekosea, anakuwa na hasira na wewe. Unapopita mbele yake Anakumbuka kosa ulilolifanya. Unapokuja hapa akishika tu maiki anakumbuka makosa uliyofanya kanisa, na ndio maana inabidi asiongee vingine, aongee makosa. Kwa uwezo ukakasirika kama hakuna kosa, kwamba dhambi inapotendeka, kipengele cha kwanza upande wa Mungu inasimama nini? Hasira. Je, kama alivyosema Jumatano nina hasira sana. Sasa unapeleka baraka, anayeenda kukubariki nani? Unapeleka fungu la 10 hata milioni, atazipokea, anazipokea kwa hasira. Je, anayekubariki ni nani? Unakuja kuabudu, ana hasira na wewe. Unaleta shida yako, ana hasira na wewe. Anayetoa magonjwa, anayezuia mauti, hana amani na wewe. Kwa nini? Lipo kosa ulimfanyia. Kanisa, tunahitaji kutengeneza. Nisikilize kwamba kipengele cha kwanza Bwana anakuwa na nini? Mama, nimesema kipengele cha kwanza cha dhambi ni nini? Mama, kipengele cha kwanza unapotenda dhambi ni nini?
Ya hasira.
Ni hasira. Wewe msisinzie watumishi wa Mungu. Tusikilize. Kipengele cha nini? Cha kwanza ni nini? Hasira. Jumatano sasa amesema na hasira. Sasa kama amesema kwamba Jumatano ana hasira, tumemsogelea siku ngapi wakati ana hasira? Tumemshika mkono mara ngapi akiwa na hiyo hasira? Umepeleka fungu la 10 mara ngapi akalipokea na akiwa na hasira na wewe? Amekuhubiri mara ngapi akiwa na hasira na wewe? Na amecheka mara ngapi akiwa na hasira na wewe? Jichunguze. Kwa sababu ya agano tunalivunja. Tunavunja agano anakuwa na hasira. Kipengele cha pili, unapotenda dhambi, lina maana hasira ya Bwana inakuwa juu ya kanisa au juu ya mtu aliyetenda dhambi. Kipengele cha ngapi? Hasira ya Bwana inawaka. Hata mtoto akikukosea, na maana jambo la kwanza unakuwa na nini? Jambo la pili, ghadhabu inawaka na kubeba fimbo. Ila kinachosababisha ghadhabu ni nini? Na hasira imetoka wapi? Juu ya kosa. Kipengele cha pili ni nini? Ghadhabu ya Mungu inawaka. Ina maana kama alisema tumemkosea, ndio maana tunalala na ghadhabu, tunatoa sadaka na ghadhabu, unamshika mkono na ghadhabu, unatembea na hasira ya Mungu inawaka juu yako. Kipengele cha tatu, dhambi inaposimama, nina maana Mungu lazima aachilie mapigo, akupige. Anaweza akakupiga, unatoa sadaka, akakupiga usibarikiwe. Kile unachokitoa hakirudi, kile unachokitoa hakizai. Hilo nalo ni pigo. Ukitoa fungu la 10 hakurudishi, ukitoa sadaka hakubariki. Ndio maana kukurudishia, anapokubariki amerudisha kile ulichokitoa. Hilo nalo ni pigo.
Kwa sababu ya kosa ulilofanya ndani ya agano. Kwamba pigo lingine anaweza akaiondolea roho yako amani, na maana ukawa na amani, ukawa hauna amani kuabudu, au ukawa hauna amani na muumini mwenzio, hilo nalo ni pigo. Sio tu magonjwa, anaachia tauni. Anaweza akaachia tauni ya kulaluana, muone nyie kwa nyie, mlumbane nyie kwa nyie, msielewane, maana hamna kazi ya kufanya. Anaweka mafarakano, nayo ni hasira. Hiyo nayo ni pigo ili msielewane, maana haoni mnachotaka kukifanya. Hata kama mnafanya, mnamchafua, anachokifanya anaachilia hasira ya kurumbana ili msielewane, msilete uchafu kwake. Hilo nalo ni pigo kwa sababu ya hasira. Tunaenda sawa sawa. Jambo la tatu nini? Ni kupigwa. Mnagongana mwelewani, ameachilia mapigo kwa sababu ya hasira. Kila mtakalolipanga halifanikiwi, maana halina faida. Bado hamjaingia kwenye agano mnayoyapanga, mko nje ya agano. Hata kama mngeyafanya hayana faida kwake, anawavurugia ili mkose wote. Yeye amekosa na nyie anawavurugia, na nyie mkose. Yeye hana amani na nyie anawagonganisha ukose amani, na wao ukose amani kama alivyokosa amani yeye. Hilo nalo ni pigo la Mungu. Kupigwa sio magonjwa tu. Angalia kosa alilolifanya Kaini, na maana Mungu anamwambia limekuwekea alama, hautakuwa na kikao. Hakutaka kumpiga kwa ajali, hakutaka kumpiga kwa magonjwa, alimpiga kwa kutangatanga. Kila alishikalo lisifanikiwe. Ni pigo, ni pigo, sio magonjwa tu, kwamba yoyote yanatokana kwa sababu agano umelivunja. Hata kikundi cha maombi hamtaelewana, maana ghadhabu ya Mungu mnapoomba iko juu yenu. Mtaomba leo, utukufu utashuka, kesho anakuja kuwavurugia mwenye utukufu ili msambae, maana kundi lenu halina faida kwake, maana hakuna shehe kwake, anavuruga ili yote mkose. Atukuze Mfalme Zumaridi. Tuko pamoja. Naomba umchapie ngano safi Mfalme Zumaridi. Naomba wenye muda, naomba mniangalizie vizuri tu. Kipengele cha tatu nimesema nini? Pigo. Kipengele cha nne lina maana Mungu anaondoa vyake kwako, hata kama hajakufukuza anaviondoa vyake vinavyoleta faida. Aliviweka kwako vilete faida kwako na kwake, sasa anaviondoa, hata kama hajakufukuza anaviondoa, maana unavitumia nje na agano. Ukivitumia nje na agano, yeye hapati faida, anaviondoa katika ulimwengu wake. Anaweza akaondoa utukufu, mkao mnaabudu hamsikii utukufu, unaomba usikii hata msisimko. Ameondoa vyake kwa sababu ya kosa. Umelivunja agano, akiviacha bado uko nje na agano, Hakuna faida, anaondoa vya kwake. Kipengele cha ngapi? Anafanyeje? Anaondoa kwa sababu ya hasira. Anasubiria, anakaa pembeni na kuangalia. Ukitengeneza anarudisha, kama hujatengeneza inakuwa ndio na mandio flavor. Waga akumbuki kwamba mlicheka naye mwaka ulioisha. Waga anaangalia leo umefanya kosa gani. Waga haijalishi mwaka ulioisha ulitumikaje, haijalishi mwaka ulioisha ulitoa sadaka ngapi, hiyo haijalishi. Kosa linaposimama linafunika mema. Sasa ngoja nitolee mfano wa wapenzi na mfano wa wanandoa. Kwa nini mke wako anapokukosea wako unampiga? Hakuna mema ambayo alishawahi kukutendea. Kwa nini usiyakumbuke yale unampiga? Elewi madhara ya dhambi. Na watu wanatendaga dhambi huwaga watubu kwa akili, anatoa sadaka ya dhambi na anabaki ndani ya dhambi. Sasa tumepata matatizo mangapi? Bado yanakuja kwenye kosa hili moja. Na maana kosa la tano anakutoa pale alipokuweka. Kama alikuweka ndani ya roho, anakutoa ndani ya roho. Alikuweka kwenye nafasi, anakutoa. Haijalishi kimwili unacheka naye, amesha kutoa. Sawa sawa na watu wanasema kwamba huyu hayumo kabisa ndani ya roho. Amesha kutoa, hauna nafasi kwenye maisha yake. Ulikuwa na nafasi, ulikuwa unamfurahisha, amekutoa pale alipokuweka. Dhambi inakutoa kwenye nafasi ya kuheshimiwa na Mungu, ya kuaminiwa na Mungu, ya kukuheshimu Mungu, ya kukusaidia Mungu. Umuitapo aitike, anakutoa, anakutoa. Madhara ya dhambi, kipengele cha tano. Anafanyeje? Anakutoa kwenye nafasi, anaanza kukutoa katika ulimwengu wa kiroho. Na akikutoa kwenye nafasi, mambo ya rohoni yanakuwa ni magumu. Na ndio maana ukihubiriwa toa sadaka, unaanza kujiuliza, hauna nguvu, maana ametoa vya kukutia nguvu, umebaki kama wewe. Na akikutoa kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, huwezi ukafanya jema, maana hakuna roho wa kukutia nguvu. Ameondoa vyombo vyake, anakuacha kama ulivyokuwa mpagani, hukuweza kuishinda dhambi. Na akitoa vyake, hata dhambi huwezi ukaishinda. Hata kama ungehubiriweje, huwezi ukageuka. Ametoa roho wa kukusaidia, ameondoka na utukufu wake mpaka utakapotengeneza. Kipengele cha ngapi namsema? Ni kufanyaje? Dhambi moja. Naongelea dhambi ile ni uongo, iwe ni uzinzi, vinasimama vipengele hivi ninavyovitaja. Kipengele cha sita, anakutega mgongo Mungu katika ulimwengu wako. Unatoa sadaka, amekutega mgongo, anaipokea kimwili, unamtazama hivi, ila kiroho anaipokea, amefanya hivi. Sasa wewe ukiwa na hasira, na maana mtu hawezi akakuongelesha na ukamheshimu, unaweza kumwambia naomba unyamaze, toa kelele zako hapa. Kwa maana unapotenda dhambi wako na vurugu katika ulimwengu wa roho, hapana amani. Anakutega mgongo. Hicho ni kipengele ndani ya dhambi moja.
Kipengele cha 7, hakuamini tena. Tunarudi kule kule kwenye agano, vipengele vingapi? 7. Kila anapokuona, hata kama unanyenyekea, haamini kama umeshageuka. Haamini tena kama hautarudia kosa. Kila anapokuona anakuwa na mashaka na wewe. Sasa ni mwanamke mzinzi, ukimgundua amezini, hata kama angechelewa tu kwa sababu ya magari, hautaamini kwa sababu ya msafara, utaamini tu amezini. Kosa linapotokea linaletaga utata. Hata kama ni jam barabarani, hata kama angelia, unakumbuka uzinzi wake. Dhambi ina madhara. Dhambi ina gharama. Sasa angalia vipengele 7. Na wewe unaenda tu kule unalia tu na machozi yako. Baba, wewe ni Mungu, tutaenda wapi sasa baba? Ukinikataa baba, mimi nimeisha, mume wangu hanipendi, wewe ndio umekuwa ni faraja, watoto wangu wanijali, wewe ndio umekuwa ni baba, yeye kaka kaenda kakarudi. Hiyo haijalishi. Hiyo haijalishi ninavyoelewa mimi, haijalishi. Na wengi waga tunakurupuka kutoka dhambini, na ndio maana jikuta tunarudi kwenye makosa yale yale. Dhambi inatakiwa uifuatilie kama dozi ya malaria. Kulitoa kosa mpaka ufuate vipengele hivi. Ndio maana ndani ya kosa kuna vipengele 7. Sasa unapopeleka sadaka tu ya dhambi, akakwambia nimekusamehe, ameondoa kipengele kipi kati ya vipengele 7? Eti ameondoa kipengele cha kukutega mgongo, amekugeukia, ila bado ana hasira na wewe. Amesema nimekusamehe, pengine sio kwamba nimekusamehe, sitaendelea kukupiga sawa sawa na mtoto. Ndio maana unapompiga anasema baba nikupeje kitu, ili akupe kitu kama nilivyokuwa nakupa mwanzoni. Tengeneza mpaka afanyeje? Hapa tunahitaji kutengeneza mpaka amani ya baba yetu itawale ndani ya kanisa. Tumeshaelewana madhara. Na maana unapokosea umelivunja agano, na penyewe vinakufuata vipengele 7 kama ile agano. Saa Jumatano hapo amesema makosa, tukataa kukurupuka, tusingeweza. Ndio maana tumeanza tujifunze kwanza, tuelewe madhara ya dhambi. Kama kuna mtu hapa hajawahi kuzini, hata tangu na maana sasa hivi tusamehewe dhambi hiyo miezi iliyopita, hajawahi kukosea hapa, anyoshe mkono juu kwamba mimi ni kerubi, mimi ni Elia. Nyosha mkono juu tukutambue, tukuweke mbele ukae. Hujawahi kumnunia mtu, hujawahi kufanya jambo lolote. Ni nani aliyewatunza watoto wa Zumaridi wakati baba yuko gerezani mwaka mzima? Anyoshe mkono juu. Nani aliyeishi na watoto wa Zumaridi kwamba watoto sasa waje wakae kwangu? Nyosha mkono juu. Tumekubali kwamba wote tuko ndani ya kosa. Tunatengeneza tutoke ndani ya nini? Makosa. Kwamba yeye baba agano lake, na maana wewe ukiugua akikuponya wewe ndilo agano lake. Na mtoto wako akiugua, si wako unampigia simu, anakujali wewe mpaka na kizazi. Sisi tunamjali baba, watoto wake hatuwajali. Yeye anakujali wewe mpaka na watoto, mpaka na ndugu. Kosa tunalofanya, Tulipeleka chakula jela, watoto hatukutambua wanaishije na tukuweza kuwalinda. Tuliangalia tu huko kila kitu huko, hatukukumbuka kama na watoto. Watoto tuliwatelekeza. Sisi watoto wetu waga anawatolea na sadaka za kuwavunjia mamizimu. Sisi tuliwatelekeza watoto wake. Sisi watoto wetu hajatelekeza, iwe kiroho mpaka na kimwili. Asiwepo wa kunung'unika. Tunatengeneza na baba yetu, nguvu zetu ziko kwa baba. Sisi Mungu wetu ni Zumaridi. Tukitengeneza kwa Zumaridi tumemaliza. Na yeye Zumaridi anatengeneza na simba. Tunatengeneza kwake yeye anayetuvunjia mabaya, aliyetupa kalama. Huyo ndio Mungu wetu. Anapopatazama Mungu na sie kanisa tuangalie pale. Anapopaheshimu Mungu na sisi kanisa tuangalie pale. Tunakutana na Mungu pale. Nadhani kwa mafundisho haya kila mmoja mmoja ametambua wajibu wake kama kanisa. Wajibu wa kanisa ni kumtunza Zumaridi kwa kila kitu cha kimwili, cha kibinadamu. Wajibu wa Zumaridi ni kulitunza kanisa kwa kila jambo gumu linalosimama la kiroho. Ndio wajibu wake. Iwe ni mauti, iwe ni kurogwa, iwe ni nini, ni wajibu wa mtawala. Wajibu wa mambo ya kimwili ni kanisa. Yaani hilo ni milele na milele mpaka siku ya kutoka duniani. Hilo ndio agano lako na baraka zako ziko pale unapofanya, ndipo unabarikiwa. Kama hujafanya, kama unaharibu, unavuruga kila kitu. Tunapotengeneza pale ndipo kuna baraka. Hata kama hujaanza kuona leo, unapanda utaziona tu. Iwe ni kalama, iwe ni uchumi, iwe ni afya, iwe ni ufalme, hapo huko kwa Zumaridi tunatengeneza pale, tusichafue pale, maana pale ndipo tunakimbilia kila kitu pale. Tusiachafue maji ya uzima, tusiyakanyage maji ya uzima, tusiyatupie matope na nani na vumbi. Tunaangalia pale. Nadhani naamini kwamba wazee wa kanisa, mitume, kwa manabii, waimbaji, kwa watoto, vijana, akina mama, tutashirikiana siku ya leo, tutatengeneza kitu kikubwa sana. Au nadanganya watumishi wa Mungu? Nani anayetakiwa kuendelea kuwa na hasira na Zumaridi? Nani? Tuna uhakika Zumaridi ni Mungu wetu, kwa uzima, kwa ulinzi, kwa maono, kwa neno, kwa matendo, kwa miujiza. Tunaamini asilimia huyu ni nani? Ni Mungu. Na unapotoa, toa kwa imani, utabarikiwa tu. Ila tunatoa kwa mashaka, kwa manunguniko, kwa kujivuta. Tukitoa kwa hiari tutabarikiwa tu. Mfalme Zumaridi atubariki sana.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.